Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao, na hii ikiwa ni sehemu ya 13. Tukijikumbusha sehemu ya 12 ambapo tumeishia, tunakumbuka kabisa kwamba mwanamke huyu wa kuitwa Zanura alirudi nyumbani baada ya kuona rafiki yake ameanguka pale katika mchanga, wakiwa wanajaribu kumkimbiza bwana Wavuti ili waweze kufika pale mbele na hatimaye wamzuie ili asiendelee kumfuatilia Kajembe Boy. Tukaona baada ya kufika katika mchanga, moja kwa moja Doris alianguka chini. Kwa hiyo alivyokuwa akifanya harakati za kuweza kurudi nyumbani, alianza kwanza kumpigia simu mume wake Zanura, yani anampigia simu mume wake ambaye ndiye bwana Wavuti, lakini hakuweza kupokea simu. Hapo ndipo alipopata akili ya kuanza kurudi nyumbani. Lakini baada ya kufika nyumbani, kuingia chumbani, kupiga tena simu, akasikia simu inaitia humo humo ndani, na hatimaye ndipo alipoichukua na kupekua, akakutana na jina Kijangwa. Baada ya kukutana naye ndio alipompigia simu ili moja kwa moja watakapokuwa aje huyo Kijangwa wakutane katika hiyo sehemu ya mchanga hapo njiani, kuna mtu ambaye ameanguka chini ambaye hajitambui, na hatimaye akawa anaendelea kumsubiria ili aweze kuja. Manake akajiandaa akamchukua Filomena huyu mtoto moja kwa moja, kaacha amefunga, na hatimaye kaanza safari ya kwenda mpaka pale katika ule mchanga. Lakini alipofika pale hakuna mtu hata mmoja ambaye alimkuta. Alikuta ule ule mwili wa rafiki yake ambao umelala pale. Moja kwa moja baada ya kuukuta hapo, ikabidi asubirie. Akasubiria sana, lakini hakuona mtu wa aina yeyote akijitokeza. Wakati anasubiria ndipo gari la polisi ambao walikuwa wakifanya doria tayari likawa limefika. Baada ya kuangalia moja kwa moja akakuta hao waliopo ndani ya gari wamevaa sare kabisa za kipolisi. Hapo ndipo na yeye alipopatwa na mshtuko na hatimaye akaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, polisi walipofika pale na gari lao wakiwa wanapiga doria za chini chini, hapo ndipo waliposikia mtoto akiwa analia. Hatimaye wakafungua mlango na kuja kutazama, wakakuta kweli mtoto yuko analia, na hatimaye kuna watu ambao ni wawili wameanguka katika mchanga hapo. Ndipo walipowachukua na kuwaweka katika gari. Ingawa Filomena hakuweza kunyamaza, aliendelea kupiga makelele hapa na pale katika gari, lakini walijitahidi kumpoza ili waweze kuendelea na doria yao. Na baada ya kuikamilisha ndipo ambapo walipowapeleka hospitali, ambapo Doris alitundikiwa drip ya kuweza kuingiza maji, yani pamoja na kumwekea ventilator ili aweze kupumua kutokana na kwamba alikuwa amepoteza fahamu. Lakini huyu mwingine alikuwa anasumbuliwa na mshtuko, kwa hiyo alipatwa na pressure ghafla kutokana na Kuona ile gari ambayo ni askari na pia kutazama kule ndani akaona kabisa askari polisi ndo wanaokuja. Kwa hiyo alishtuka kwa sababu aliwaza kwamba yeye ndiye ambaye atakayeweza kuambiwa kwamba ndiye kaua. Kwa hiyo ule mshtuko ulivyomshtua moja kwa moja na yeye akadondoka chini. Na Bwana Kijangwa hakutokea, ingawa alikuwa ameshawasiliana na huyu mwanamke wa kuitwa Zanura, lakini hakutokea kwa Mama Filomena, bali aliendelea kukaa huko huko. Sasa hapo ndipo ambapo hatukujua ni kitu gani kilimkwamisha hatimaye asije. Hapo ndipo Kijangwa huyu aliamua kumwambia mzee Baruzuye kwamba kijana wako pamoja na bosi wake, yani Bwana Wavuti, wote hawaonekani nyumbani, namna jinsi ambavyo Mama Filomena alivyonipigia simu na kuniambia. Lakini moja kwa moja baada ya kusema vitu kama hivyo, aliingia ndani na hatimaye akaanza kuchunguza kwa kupitia vilinge vyake. Kumbe Mama Mshewa alichokizungumza kumwambia Zanura kwamba mzee Baruzuye ni mchawi ni kweli. Uchawi upo, kwa sababu alichokifanya wakati ambapo wamekimbizana kati ya Wavuti pamoja na Kajembe Boy, na hatimaye akaona hakuna namna yoyote ile ya kuweza kumpata, manake alianza kurudi akiwa na nyundo yake. Hapo ndipo ambapo tunaona mgambo walikuwa wameshaagizwa ili waweze kuja waangalie, je, kuna yoyote yule ambaye atakayekuwa amewavamia hawa wanawake? Kuna muhuni yoyote yule? Wakati Bwana Saidi ambaye ndiye afande mteule alipokuwa ameambiwa, hatimaye akaja na wagambo wa 4. Baada ya kufika pale katika ule mchanga akapiga piga doria pale, ndo akawa bado hawezi kuona chochote. Sasa hapo ndipo ambapo Wavuti alianza kurudi ili aweze kurejea nyumbani. Sasa baada ya kufika pale tayari yule afande Saidi akaanza kuonyeshwa kiini macho pamoja na wale wagambo wenzake ambao ni wanne, yeye askari polisi, wale wagambo wanne, wamuone Bwana Wavuti kama ni muhuni fulani hivi, kwa sababu ile nyundo aliyokuwa ameishikilia, manake mzee Baruzuye aliionyesha ni kama msokoto wa bangi ambao umeshikiliwa mkononi. Hapo ndipo ambapo tulipoweza kufikia. Nadhani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, hapo utakuwa umekumbuka vizuri, kwa sababu kule mwishoni tuliishia sehemu parefu. Kwa hiyo na huku mwanzoni tumeanzia sehemu parefu. Kama hauja subscribe channel hii, subscribe, inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kupata simulizi mbalimbali pamoja na makala mbalimbali ambazo zinaendelea kuletwa katika kituo hiki. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Wacha tuianze kwa uchache simulizi yetu hii, sehemu ya 13 ya Mchuma Janga Hula na Wakwao. Baada ya kuonekana kama ile alikuwa ameshikilia ni kama msokoto wa bangi, ile nyundo, moja kwa moja Afande Saidi alimsimamisha Bwana Wavuti na hatimaye akaanza kuzungumza huku akisema, Aro dogo, tunahitaji utuambie kilichokufanya wewe uanze kuvuta bangi ni kitu gani? Bwana Wavuti akazungumza huku akisema, we askari, kwa Yaani hapa mlikuwa mnajaribu kuwinda nini? Mbona sijawaelewa? Afande Saidi akazungumza huku akisema, tulikuwa tunawinda wahuni kama wewe. Kumbe nyinyi ndio ambao mmeamua kuangusha wale wanawake ambao tumewachukua na kuwapeleka hospitali, si ndio? Na kilichowafanya nyinyi muwaangushe, hebu taja marafiki zako ambao na wao tunaamini na wao wanafanya vitu kama hivyo. Ulikuwa na nani na nani katika mchezo huu? Bwana Wavuti akazungumza akasema, mimi askari nikwambie tu ukweli. Hii niliyoshikilia ni nyundo ambayo nimeshikilia mkononi. Kwa hiyo hii hapa sio sigara wala hii sio bangi. Sema sijui nyinyi mnaionaje. Baada ya kuzungumza kama hivyo, kuna mgambo mmoja akatokea akaanza kuzungumza. Wewe, huyu unamchelewesha wa nini wewe? Hebu lete hapa huu msokoto wa bangi hapa, afu unasema eti ni nyundo. Nyundo gani? He? Unaiona hii ni nyundo wewe? Una akili wewe? Hii ni nyundo? We kwa akili yako we, hii ni nyundo? Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Afande Saidi alimtandika Bwana Wavuti na kitako cha bunduki na hatimaye akaanguka chini. Hapo ndipo walipomchukua moja kwa moja wakamweka kwenye gari na hatimaye wakaanza kutokomea naye kituo cha polisi. Baada ya kufika pale, moja kwa moja mkuu wa kituo aliambiwa kwamba wamempata yule mhalifu ambaye ndiye aliyeenda kuwateka wale wanawake wawili ambao walikutwa wameanguka chini. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu mmoja aliyokuwa na pressure, maana yake huenda ndio alikuwa amekamatwa na kunyang'anywa vitu vyake na hatimaye huyo mhuni akatokomea. Kwa hiyo sasa wamemkamata kwa sababu amejileta mwenyewe, tena akiwa na msokoto wa bangi, bonge la sigara yani. Baada ya kufika pale kuangalia kweli, wakaona hata yule mkuu wa kituo akaona ile nyundo ni kama sigara ndefu. Basi wakaichukua moja kwa moja na kwenda kuitunza kwa ajili ya upelelezi zaidi, kwa sababu huyu Afande Saidi ambaye ni askari polisi aliyotumwa kama mpelelezi kwenda kupeleleza hilo jambo, alikuja kutoa ripoti kwamba amemkamata huyo, lakini mwingine hajapatikana, na inaonekana walikuwa ni wahuni wawili, lakini yeye amempata mmoja kwa namna jinsi ambavyo alivyofika pale kituo cha polisi na kuanza kuwaelezea mambo kama haya. Msikilizaji, kwa upande wa Zanura pamoja na Doris walipewa matibabu ya hapa na pale ili kuweza kurejea katika hali zao za kawaida. Maanake ule ugonjwa ambao uliokuwa ukimsumbua Doris, maanake ugonjwa wa uzito, kutokana na uzito alionao, akikimbia sana anapatwa na matatizo ya kuanguka, maanake anakosa pumzi na hatimaye anaanguka. Na pia kwa mshtuko huu ambao ulitokea kwa Doris, maanake moja kwa moja baada ya kuisha ile drip waliokuwa wamemwekea, moja kwa moja aliamka na kukaa vizuri kabisa. Na huyu mwingine kwa vile naye alikuwa ameishiwa maji, na yeye amewekewa drip, kwa ile drip ikatolewa. Baada ya kutolewa ikiwa imeisha, na yeye pia aliinuka na hatimaye wakamtolea hiyo ventilator. Moja kwa moja wakaanza kumhoji Doris. Walivyomhoji akazungumza kwamba Kuna mume wa rafiki yake ambaye alikuwa amepata kijana na hatimaye akamwajiri. Baada ya kumwajiri huyo kijana akawa na jaribu kama kuiba vitu anapeleka kwake kwa sababu kwa babu yake, kwa sababu huyo kijana anaishi na babu yake. Alieleza yale yote ambayo aliyokuwa akiyaona kwa Bwana Wavuti katika duka la Bwana Wavuti na namna jinsi ambavyo Zanura alivyomueleza, basi na yeye alieleza vile vile kwamba kuna hasara ambayo anayoipata Bwana Wavuti kutokana na huyo kijana. Kwa hiyo amemchukia na kumkasirikia baada ya kupeleka malalamiko pale kwa babu yake ambaye anaishi naye Mzee Baruzuye, na hatimaye yule mzee akaamua kumfukuza kabisa kama mbwa. Anaamua kumfukuza mzee Bwana Wavuti ili asiweze kuwepo pale, wakati amemletea kitu ambacho kiko sahihi. Kijana wake amebadilika. Sasa hajajua ni nani aliyembadilisha, lakini na yeye anashangaa kwa nini haya ambayo anajaribu kumwambia mzee hataki kuyaelewa. Inamaanisha kwamba mzee mwenyewe amekubaliana na jambo ambalo kijana analifanya, na hatimaye kwa kauli moja tu ambayo ilizidi kumuongeza hasira zaidi, baada ya kusema kwamba wewe kijana, hata humu ndani kwangu hautakiwi kuingia. Akajua moja kwa moja inawezekana vitu vitakuwa humo. Na kitu kingine ambacho kilichokuwa kinamtia hasira Bwana Wavuti ni kuona mke wake Zanura anajaribu kumtetea huyu kijana Kajembe Boy. Kuna nini hapa kati? Inawezekana atakuwa na mahusiano naye. Hivyo ndivyo alivyokuwa kiwaza, na ndio maana alipatwa na ghadhabu kubwa sana, akawa na hasira kali ambazo zilimsababisha kila anapomuona Kajembe Boy basi wawe maadui wa kutupu kutokana na hali kama hiyo. Na pia madokta wengine walikuja wakamhoji Zanura na hatimaye akajielezea kwa namna yake. Baada ya kuona kabisa wamepata ahueni ambayo wanaweza kabisa wakatoka hata hapo hospitali na wakaondoka, moja kwa moja waliwaruhusu ili waweze kuondoka. Hapo ndipo Doris alipomuona rafiki yake, kumbe walikuwa wote hospitali. Dokta mmoja ambaye aliyowapokea ndo aliyowakutanisha pia wakati wamemaliza kupata matibabu na hatimaye afya zao kutengamaa ili waweze kuruhusiwa. Hapo ndipo ambapo Zanura alianza kuzungumza huku akisema, "He, Doris rafiki yangu, hivi Filomena umemuona wapi?" Doris akazungumza huku akisema, Sasa kama mimi ukiniuliza, mimi ndo siwezi kukujibu shoga yangu, kwa sababu hata sijui. Mimi nilikuwa tulivyokuwa tunakimbia pamoja, hatimaye nikaenda nikaanguka katika ule mchanga pale tu tayari, yani sikujielewa, na mpaka sasa ndo nimeamka najikuta niko hospitali. Kwa ukiniuliza kuhusiana na masuala ya huyo mtoto Filomena, mi siwezi kujua. Kwanza sijajua nani ambaye ametufikisha hapa. Zanura akazungumza huku akisema, Shoga yangu, hata mi mwenyewe sijui, nimejikuta tu hata mi mwenyewe nimefika hapa, si ndo hapo nilipokuona tu tayari hata mimi nimeshtuka. Mimi nilikuwa nimesimama nikiwa nimekulinda kule kwenye mchanga ambapo ulipokuwa umeanguka, nakumbuka kabisa. Lakini Nikaona gari la polisi likiwa linatokeza. Sasa pale na mimi ndo niliposhtuka kutokana na kuwaogopa wale polisi, huenda wangeniambia mimi ndo nimekuua. Sasa baada ya kushtuka pale, sijui ni kitu gani ambacho kilichoendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo shoga yangu, unaweza ukahisi mtoto wangu atakuwa wapi? Doris akazungumza huku akisema, Shoga yangu, hapa inatakiwa tumuulize kwanza huyu mpaka najaribu hadi na kuchanganya changanya kutokana na kwamba hivi vitu ulivyonieleza kidogo vinaniletea shida. Tujaribu kumuuliza huyu dokta tuone ni labda anaweza kutuambia mtoto alipo, huenda amemtunza. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumemuona Bwana Wavuti amepigwa na kitako cha bunduki na hatimaye kudondoka chini, wakamchukua na kumweka kwenye gari. Afande mpelelezi Bwana Saidi ameondoka naye pamoja na wagambo wake wanne, wakiwa wanamtuhumu kwamba ameshikilia sigara ndefu, ndo tunaita msokoto huo, mrefu kweli wa bangi. Pia Doris pamoja na Zanura wamepata matibabu na hatimaye afya zao zimetengamaa. Dokta aliyewapokea kutoka mikononi mwa polisi ameamua kuwakutanisha na hatimaye Zanura anaongea na rafiki yake kuhusiana na mtoto. Rafiki yake anaongea mpaka na kuanza kukosea kosea kwa sababu amemuingizia swala la mtoto, hali ya kwamba yeye anakumbuka alipoanguka kwenye mchanga hakuweza kuinuka tena. Sehemu yetu ya 13 ya simulizi hii Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Je, unahisi Zanura atampata mtoto wake Filomena na atampata kwa njia gani? Unahisi maaskari polisi wamemweka wapi huyo Filomena? Na pia huyu Wavuti baada ya kupigwa na kitako cha bunduki na kuanguka chini, wakambeba na kumpeleka pale kituoni. Unafikiria alizimia au bado yungali hai na anawasikia kila wanachokifanya? Na ni nini hatima ya huyu Bwana Wavuti? Atatoka kweli kituo cha polisi? Na Kajembe Boy pamoja na babu yake mzee Baruzui watafanya nini? Unahisi wanaweza wakatoroka wakatoka katika hizo nyumba za kupanga wakakimbilia mbali zaidi, au wataendelea kukaa hapo hapo? Kama hauja subscribe, subscribe hii channel inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi au makala mbalimbali za kuelimisha jamii zinapokuwa zikiwekwa katika kituo hiki. Mtunzi wako na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Nishukuru sana kwa kuendelea kufuatilia simulizi hii Mchuma Janga Hula na Wakwao. Nikukaribishe sehemu ya 14 ambapo tutaenda kuangalia mambo mengi ambayo yanaendelea kuwakumba hawa watu. Ni simulizi ya kimaisha ambayo inaweza kukufundisha kitu. Kaa tayari kwa sehemu ya 14. Nikuage niseme kwa heri kwa sasa mpaka sehemu ya 14 ya simulizi yetu. Alamsiki.
The King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.